8 verse 4 to 13. Jeremiah 38 verse 4 to 13. Nasema hivi, ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama haya, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri, bali shari. Naye mfalme Zedekia akasema, tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu. 6. Basi wakamkamata Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamchuja kwa kamba. Na mule shimoni hamkuwa na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo. Basi Ebedmeleki Mkushi towashi aliyekuwa katika nyumba ya mfalme aliposikia kama walimtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benjamini, Ebedmeleki akatoka nyumbani mwa mfalme akamwambia mfalme akisema, Ee bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii, ambaye walimtupa shimoni, naye akosi atakufa pale alipo kwa sababu ya njaa, na kwa kuwa hamuna mkate kabisa katika mji. Ndipo mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akisema, chukua pamoja nawe watu 30 toka hapa, ukamtoa Yeremia shimoni kabla hajafa. Basi Ebedmeleki akawachukua watu hao pamoja naye, akaingia ndani ya chumba ya mfalme chini ya ghala, akatoa mule nguo zilizotupwa na vitambara vikuukuu, akampelekea Yeremia shimoni kwa kamba. Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizo zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba kwa mapwani. Naye Yeremia akafanya hivyo. 13. Basi wakamuinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda wa ulinzi. Sema amen. Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyaona. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen. Hebrews, Waebrania 13:5. Hebrews 13. Hebrews 13:5. Hebrews, Waebrania 13 mstari wa 5. Inasema, musiwe na tabia No, kama nimekosea. Let me read Deuteronomy 31. Deuteronomy 31 verse 6b. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. 31. Deuteronomy 31 verse 6. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu. B. Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasimama masaa kama haya kuongea na wewe ambao unanisikia. Niko na ripoti ambayo ninakuletea, nikiongea kitu ambao kinaosema what you see is not the end of you. What you see is not the end of you. Kile unachoona mbele yako si mwisho wako. Ninataka kuongea na wewe asubuhi ya leo unayenisikia, ya kwamba Biblia inasema ikafika wakati baada ya Yeremia mtumishi wa Mungu kutoa unabii juu ya yale ambayo itakaopata mji na juu ya wale vile watu wamemkosea Mungu na vile watu wameenda kando na mapenzi ya Mungu, watu wakainuka katika mji, wakainuka kinyume cha Yeremia. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakaenda kwa mfalme wakamwambia huyo mtu, ile ripoti anayoleta katika mji si ripoti ya amani ya kuleta tumaini, bali ni ripoti ya kuleta shari. Wakaendelea wakamwambia mfalme, tuko na solution juu ya huyo mtu, aondolewe duniani au hawe. Mfalme akawaambia, siwezi fanya jambo lolote, ako mikononi mwenu. Walipoambiwa hivyo, Biblia inasema wakaenda wakamshika Yeremia, wakamfunga kwa kamba, wakamteremsha katika shimo ndefu ambao haikuwa na maji, lakini ilikuwa na matope, wakamweka huko ndani na akakwama huko, wakamwacha akufe. Naongea na wewe, wakamwacha afe. Angalia rafiki yako, mwambie wakamwacha afe, na akawa hakuna njia yoyote. Yeremia akaangalia akaona mbele yake ni mauti, akaangalia mbele yake akaona ni giza, akaangalia mbele yake akaona hakuna tumaini, wamemwacha mule ndani. Lakini kuna mtu mmoja aliposikia hiyo ripoti, Biblia inasema akainuka akaenda kwa mfalme akamwambia, ile tendo waliotenda si jema, wamemwacha Yeremia afe, na mahali yuko hamuna mkate, hamuna chochote, lazima akufe. Wakati watu wanapokutupa mahali, lazima Mungu andae mwingine ako na huruma. Wakati unapokutana na majangili, wakati unapokutana na watu wa kukuvunja moyo, wakati unapokutana na roho za kukumaliza kabisa, lazima kuinuke roho ingine iko na huruma juu yako. Ninasema huyo mtu akaambiwa na mfalme, chukua watu wengine 30. Akaenda akachukua manguo makuukuu akatupia Yeremia mule shimoni, akamwambia ajifunge nayo manguo, ajifunge kabisa, afunge ile kamba, ndio wakimvuruta isije akamkata.
Wakamtupia, wakamtoa Yeremia ambaye alikuwa anaona kifo mbele yake, alikuwa anaona mauti mbele yake. Niko hapa niongee na wewe, kile unachokiona mbele yako si mwisho wako. Halo, nasema yale unaona mbele yako, yale watu wanaona kumalizika kwako, mahali kile wanachokuona kwako si mwisho wako. Hapo hapo wanaona mwisho, Mungu anaanzia hapo. Nasema kile unaona kabisa mbele yako, Mungu anaanzia hapo mwisho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mahali watu wamekusukuma wakakuacha na wakajua utamalizikia hapo, Jehova wa mbingu anaanzia hapo. Ninaongea na wewe na kuuliza, unaona nini mbele yako? Ninaongea na wewe, unaona nini mbele yako? Labda unaona kucollapse kwa business yako, unaona business yako ikicollapse kwa sababu umechukua loan na isongi. Labda unaona kuharibika kwa ndoa yako, labda unaona kutoolewa, labda unaona kutooa, labda unaona nyumba yako ikiharibika, hapo ndipo unaona. Labda unaona ugonjwa ambao uliopata mtu wa kwenu, unaona ule ugonjwa ulio nao, unaona kifo mbele yako. Nimekuja na ripoti kutoka mahali pengine. Nimekuja na ripoti kutoka mahali pengine inayosema ya kwamba kile unachoona mbele yako sio mwisho wako. Kile unaona mbele yako si mwisho wako. Kile unaona mbele yako si mwisho wako. Niko hapa naongea na mtu, kile unaona kama machozi mbele yako, nataka ujue ya kwamba sio mwisho wako. Kama unaona mauti mbele yako, hapo mwisho si mauti, kuna uhai. Maana kuna mmoja amenituma kutoka mahali nikuletee ripoti, kile unachoona mbele yako si mwisho wako. Haleluya. Hebu nisome mistari ingine hapa kidogo. Unajua watu wakiokoka na watu wakifanyika Mkristo na watu wakienda kanisani, watu wengine wanatanganyika, wanafikiria ukija okoka hakuna majaribu. John 16:33 inasema, nawaambia haya muweze kuwa na imani na amani ndani yangu, maana duniani hii mnao dhiki kuu, lakini iweni na imani, maana nimeushinda ulimwengu. Unapotembea lazima ujue duniani hii mnao dhiki, duniani hii mnao majaribu. Hebu nikusomea watu wawili watatu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 15 verse 1 to 2. Genesis chapter 15 verse 1 to 2. Hebu tusome. Na naomba pia ukienda nyumbani usome vizuri. Inasema, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Verse 2. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hadi sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri Mdameski. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu ametembea na Mungu, amemtumaini Mungu, amemtumikia Mungu, na Abrahamu amefikisha miaka 90 na hana mtoto. Na Abrahamu, Mungu anamwambia niko pamoja na wewe, mimi ni thawabu yako kuu. Abrahamu akauliza Mungu, uko pamoja nami na nimefikisha miaka 90 na sina mtoto, sina wa kurithi mali yangu, ninaenda zangu maana nimezeeka. Hiyo inakuonyesha nini? Mtu aliyefika mahali akaona kuna tumaini, mtu ambaye kwa fikira zake anaona mwisho Ila mfanyakazi aliye naye akamwambia Mungu, tumaini langu liko wapi? Nimekutegemea wewe, nimekuishia wewe, sasa mambo yangu inafika mwisho, nimefikisha miaka 9 na sina mrithi. Bali Mungu akamwambia, niko pamoja na wewe, mimi ni thawabu yako kuu. Na hata wewe mahali ile ripoti uko nayo, hiyo ripoti inatoka kwa Jehova ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ako na wewe, ni thawabu yako kuu, atakuacha. Hata kama unaona mambo imekaa giza giza, haleluya. Hata kama unaona mambo ikiwa giza giza, Mungu anasema kabisa, mimi ni thawabu yako kuu. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 1 verse 18. Biblia inasema ya kwamba Zakaria alikuwa anamtumikia Mungu na akafika mahali akazeeka kabisa. Malaika akamtokezea akamwambia, Elizabeth atakuzalia mtoto. Akamuuliza, katika uzee wangu hata mke wangu amezeeka kabisa, mimi mtoto atatoka wapi? Yaani Zakaria akiangalia mbele yake anaona giza, akaangalia mbele yake anaona mwisho wa kila kitu, anaona mambo iliyokuwa. Lakini malaika akamwambia, mimi nimekuja, nimetuma kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe unanisikia. Ukiletewa ripoti kutoka ikulu ya rais ya kwamba kutafanyika hivi kwako, unakuwa na tumaini. Watu wakiambiwa ripoti ya mfalme, wakiambiwa ripoti ya gavana anakuja kwako, nasikia mambo yanabadilika. Niko na ripoti kutoka kwa yeye aliyeumba mbingu na nchi. Niko na ripoti kwa yeye aliyekuumba. Amenituma nikuambie ya kwamba kuna ripoti njema juu ya maisha yako. Kuna ripoti njema juu ya hali ambayo unayopitia. Kile unachoona mbele yako si mwisho wako. Naongea na wewe, nasema kile unachoona mbele yako ambao kimekuwa machozi, kimekuwa cha kukatisha tamaa, umeona mwisho wako umefika giza. Nimekuja kukuambia kile unachoona si mwisho wako. Watu wamekucheka, ukiangalia kwenu unaona umasikini, unalia kwenu. Ukiangalia leo unajiuliza, hata sina nyumba, hata sina chochote, bahati mbaya nianguke leo ama nije leo, naweza pelekwa wapi? Niko na ripoti njema. Kile unachoona kwa mtazamo wako sio mwisho wako. Unaangalia masomo yako unauliza, mimi haya masomo yangu itaishaje? Kwetu hakuna chochote, kwetu ni umasikini, kwetu hakuna kuku, kwetu tunauza makaa, kwetu hata chakula hakuna. Hiyo ni mtazamo wako. Niko hapa nikwambie, kile unachoona mbele yako sio mwisho wako. Kile unachoona mimi nakiona kwa mtazamo mwingine. Kile unachoona wewe unakiona kwa mtazamo mwingine, lakini nimekuja na ripoti njema. Kile unachoona sio mwisho wako. Zakaria akaangalia akasema, bibi yake amezeeka na akaona hakuna tumaini. Yeremia amewekwa kwa shimo na ameomba maombi ya mwisho akufe, lakini hiyo sio mwisho wako. Kile unaona Mungu anaanzia hapo. Nimekuja kukuambia Mungu anaanzia hapo. Nimekuja kuongea na wewe leo, ni siku yako. Leo ni siku yako. Kile unachoona na macho yako, Mungu anaanzia hapo. Kile unachoona na macho yako, Mungu anaanzia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Numbers chapter 11 verse 14. Numbers chapter 11 verse 14. Biblia inafika mahali inasema Musa akafika mahali akaona mambo imekwama. Akaona mambo imeharibika. Akaona Chapter 11 verse 14. Numbers 11:14 to 15. Nasema Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Ndio. Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Ni mimi niliyewazaa hata ikawa wenye kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba wenye kulea achukuaye watoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliyowaapia baba zao. 13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula. 14. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. 15. Na kama ukitenda hivyo, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo imefika mahali watu wameinuka kinyume cha Musa, mpaka Musa anauliza Mungu, hawa watu ni mimi niliyewadunga mimba, mimi ndiye niliyewazaa, hii mzigo ulionipa ni mkubwa sana. Akamwambia, naomba uniue. Yaani imefika mahali unaona kifo ndio solution yako. Halo. Mambo inafika mahali unaona heri kufa. Mambo inafika mahali unaona hauna haja ya kuishi, maana wale walikuwa wanategemea wamekutupa, wale walikuwa wanatumainia wamekuona una maana. Lakini nataka ujue mwisho wa kile unachoona na macho yako, mwisho wa kile unachoona ndipo Mungu anaanzia. Kile unachoona na macho yako sio mwisho wako. Nimekuja kukuambia kile unachoona kwa mtazamo wako, kile unachoona kwa hiyo familia yenu, kile unachoona kwa hiyo nyumba yako sio mwisho wako. It is not your end. Mungu anaanzia hapo. Haleluya. Mungu anaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini kwa familia yako? Unaona nini kwa familia yenu? Unaona nini kazini mwako? Unaona nini kwa ndoa yako? Unaona nini kwa huduma yako? Unaona nini? Waona giza. Giza inamaanisha mwisho wako umefika. Ukiona giza mbele yako inamaanisha mwisho umefika. Lakini hapo mwisho wako unaona macho yako yanafikia mwisho, Mungu anaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jehova anaanzia hapo. Wewe uliweka kalenda yako kama mwanadamu, umepanga kama mwanadamu, umeweka kama mwanadamu, lakini kuna mwingine anaanzia hapo mahali mwanadamu anafika. Kuna mwingine anaanzia hapo mwisho wa mwanadamu. Hey, nimekuja kuongea na wewe. Wacha Mungu aanzie maisha yako, wacha kuendesha maisha yako. Unaona nyumba yako inaharibika, unaona nazeeka hivyo bila watoto, unaona nazeeka hivyo bila kuolewa ama bila kuoa, unaona ulikuja mjini na hakuna kazi. Nimekuja kukuambia kila unachoona kwa macho yako sio mwisho wako. It is not your head. It is not your head. What you see, it is not your head. Hallelujah. Sio mwisho wako. Jehova anaanzia hapo ndio uone utukufu wake. Hallelujah. Zaburi Psalms 142. Psalms 142. Psalms 142 verse 4. Daudi anaongea maneno, anasema, utazame mkono wa kuume ukuokoe, ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye, sina mtu anijuaye. Yaani Daudi akiangalia naona ana mtu wa kutegemea. Watu wanachukua fedha wakitaka kuboost kazi, biashara ina collapse, benki zinabeba pesa zako, kila kitu ina collapse. Unaanza kwenda ukiongea na njia, kila ulikuwa unatumaini kimefika mwisho. Uliolewa na mwanaume ukifikiri mtakaa vizuri, akakwambia nitakuweka, nitakufanya, baadaye baada ya kukuzalisha amekuacha peke yako. Niko na ripoti njema, huyo ulikuwa unaona sio mwisho wako. Jehova anaanzia hapo. Hata kama alikufa, hata kama alikutupa, Jehova anaanzia hapo. Kile unachoona sio mwisho wako, Jehova anaanzia hapo. Haleluya! Hebu nikusomee story nyingine hapo ya mtu mwingine, alafu nimalizie. Job chapter 7 verse 6. Uko wapi? Job chapter 7. Watu wamepitia mambo, watu wanapitia mambo ambayo hawezi tarajia na hawezi fikiria. Job chapter 7 verse 6 inasema, siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kuvumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Narudia, siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kuvumia, nazo zapita pasipokuwa na tumaini. Yaani Job ameangalia akaona siku zake zaenda na hakuna tumaini. Yaani haoni mwisho, siku zinaenda, miaka inaenda, mambo inaendelea ikizoroteka, mambo inaendelea ikiharibika. Ayubu akasema siku zangu zapita, zapita, miaka yangu inaendelea kuisha, lakini sina tumaini. Kwa sababu gani? Biblia inasema Ayubu siku moja upepo kavuma, upepo kavuma, ukaangukia watoto wake wakakufa wote. Watu wakaja wakaenda na kondoo zake, wakaenda na ng'ombe, wakaenda na ngamia, kila kitu. Na akiona kama ni mchezo, akapatwa na ugonjwa, akaanguka pale akiwa ako hali ya kufa. Mke wake akaja akamwambia, hebu mtukane Mungu na ukufe. Ayubu akasema siku zangu zapita, siku zangu zaendelea kuisha na hakuna tumaini. Mungu wangu, halo. Kumbe mambo inafika mahali mtu anaenda anaingia mahali, anaomba maombi ya kuona kifo, anaomba maombi akiona mwisho wake, anaomba maombi akiona kila kitu imekwama, anaona siku zinaharibika. Niko hapa niongee na wewe, kile unachoona kwa macho yako, kile unachoona kwa mtazamo wako sio mwisho wako. I'm not talking about death. You are not going to die. Hey, hauendi, hautakufa wewe. Kile unachoona sio mwisho wako. Jehova anaanzia hapo. Hata kama siku zinapita, hata kama siku zinaendelea kuisha, Jehova anaanzia hapo. Naona wewe, naongea na mtu ananisikia. Siku zako si za mauti, siku zako si Hata hayo nilionayo moyoni mwangu, yaani hata vile alikuwa anatarajia. Ninaongea mtu anayenisikia. Labda ulienda kwa mhubiri fulani akakwambia utoe dhabihu, ukaenda ukachukua yote ukapeleka, na hakuna kitu kimetokea. Ulienda ukaombea, ukaoshwa miguu, ukaoshwa kichwa, ukaoshwa, ukapatiwa carpet, ukakanyaga kitambaa cheupe, na hakuna solution imetokea. Niko hapa niongee na wewe, mtazamo wako, kile unachoona mbele yako sio mwisho wako. Jehova anaanzia hapo. Labda ulifanya hiki kikakwama. Niko hapa niongee na wewe, kile unachoona kwa macho yako siku ya leo, nataka ujue Jehova anaanza another move, another beginning. Jehova anaanza mambo mengine mapya kwako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikusomee Lamentations. Maombolezo. Maombolezo 3:55-57. Kila unachoona, what you see is not the end of you. I repeat, what you see is not the end of you.
Kila unachoona mbele yako, kila unachoona kwa nyumba yenu, kila unachoona labda kila wakati lazima pesa zako ukipata zinaenda kwingine. Hicho unachoona, nimekuja kuongea na wewe, nimeleta ripoti kutoka mahali ya kwamba kila unachoona kile kimekuwa kilio kwako, ninakuja kukuambia kana kwamba kilio sio mwisho wako. Hata kama unaona kaburi mbele yako, kaburi sio mwisho wako. Jehova anaanzia hapo, kaburi inafika mahali kaburi imefika, mahali mauti imefika, Jehova anaanzia hapo. Gusa mtu mwambie Jehova anaanzia hapo. Gusa mwingine mwambie Jehova anaanzia hapo. Ongea na mtu mwambie Jehova anaanzia hapo. Mahali wamekuweka, Jehova anaanzia hapo. Mahali wamekutupa, Jehova anaanzia hapo. Mahali unaona mwisho, Jehova anaanzia hapo. Nimekuja kuongea na wewe, Jehova anaanzia hapo.
Amen. Hii naipenda. Hebu tusome Maombolezo. Maombolezo 3:55. Maombolezo 3:55.
Naliliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa, ukasikia sauti yangu. Usifiche sikio lako ili usikie pumzi yangu kwa kilio changu. Ulinikaribia siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope. Narudia tena, nililiitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa, ukasikia sauti yangu. Usifiche sikio lako ili usikie pumzi yangu kwa kilio changu. Unikaribie siku ile nilipokulilia, ukasema usiogope.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niongee na wewe mpendwa. Ayubu amefika mahali hapa, Maombolezo inasema nilimuita Bwana nikiwa katika ile shimo kabisa, ukasikia kilio changu na ukaniambia nisiogope. Ninakuja kuongea na wewe unayenisikia. Kuna mahali mambo inafika mwisho, kuna mahali mambo inafika mwisho, lakini hata ikifika mtu, hebu nisaidie kufanya hili kidogo, nisaidie.
Nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Kumbe ni yale ambayo unaona Jehova akianza kutenda, anatenda mengine makuu kuliko yale uliyoiona. Jehova akiingilia katikati, anaanza kutenda mambo makuu ambao hautawahi kuyaona maishani mwako. Nimekuja kuongea na wewe ya kwamba maisha yako inaweza kuwa imeharibika, inaweza kuwa imefika mwisho, inaweza kuwa umeingia gizani, inaweza kuwa ukiangalia unaona giza, inaweza kuwa ukiona kila kitu waona kilio. Nimekuja kusema niite. Jehova anasema niite. Jehova anasema niite. Kuna mtu anaweza kumuita Mungu, kuna mtu anaweza kumgeukia Mungu, hata kama uko wapi, hata kama uko kwa shimo aina gani, hata kama uko kwa kilio cha aina gani, sauti inasema niite. Sauti inasema niite. Sauti inasema niite, nami nitaitika na nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua. Niko na ripoti njema kwako. Umenyamaza mpendwa, umeona mambo ya kufika mwisho, anza kumuita Mungu. Umeona mambo yako imekwama, mwite Jehova. Umeona kilio kwako, mwite Jehova. Umeona kushindwa mbele yako, mwite Jehova. Kuna mtu anaweza kupaza sauti yake akamwita aliye juu mbinguni. Kuna mtu anaweza kumtazama aliye juu. Ukimuita atakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoiona wewe.
Umesikiza ripoti yako kwanza. Ninakuuliza, ulipoona giza kwako, ulipoona kaburi kwako, ulipoona machozi kwako, ulipoona masikini kwenu, ulipopatiwa hiyo ripoti ya kwamba wewe ni mgonjwa na utapona, ulipopatiwa hiyo ripoti, huo ugonjwa uko nao sio kupona, ulimuita nani? Ulimgeukia nani? Uligeukia daktari, uligeukia mwanadamu. Nimekuja kuongea na wewe, anasema niite huyu anayekaa peke yake, huyu anayekaa juu, huyu aliyekuumba, huyu anayekuweka hai, anasema niite huyu anayejua jina za kwako, huyu anayejua hali ya nyumba yako, huyu anayejua hali ya masomo yako, huyu anayejua hali ya biashara yako, anasema niite. Watu wanageuka wanaanza kuita watu, watu wanageuka wanaanza kutazama watu. Nimekuja kuongea na wewe, mwite aliye juu, mwite aliye juu, nasema mwite aliye juu, mwite aliye juu, mwite aliyekuumba, mwite aliyekuumba, mwite aliye juu, mwite aliye juu, atakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyaona wewe.
Haleluya.
Hebu gusa mtu mwambie, wamuita nani? Hajasikia. Mwangalie mwingine muulize, ulimuita nani? Hajasikia. Angalia, mwangalie vizuri, muulize, unaona nini mbele yako? Kwa nyumba yenu unaona nini? Kwa maisha yako unaona nini? Na ulipoona uliita nani? Hapo ndio kuna shida. Ulipopata hiyo ripoti
Ya hiyo barua ya kuvutwa, hiyo barua ya kufungua nyumba, ulipopatiwa barua ya kwamba imefika mwisho na kufungua nyumba, ulimuita nani?
Halo, mimi napenda hili. Kumbe kuna watu wanaweza kuita mambo inakwama. Kumbe kuna watu wanaweza tazama mambo ikakosa kwenda popote, lakini kumbe kuna mmoja anaweza kumuita, amepeana ripoti,
Niite nami nitaitika, Ulipopata hiyo ripoti ulikimbia benki. Ulipopata hiyo ripoti ulikimbilia Godfather.
Lakini kuna moja, ukipata ripoti ukimuita mambo yanabadilika. Biblia inasema ya kwamba Martha na Maria walipopata ripoti ya kwamba ndugu yao amekuwa mgonjwa, walipoona mambo yamefika mwisho, walipoona ndugu yao amekuwa mgonjwa, kuna mmoja walimuita, kuna mmoja walitumana kwake, Yesu wa Nazareti. Nimekuja kuongea na wewe, hata wakati Lazaro alipowekwa kaburini, hata wakati Lazaro alikuwa amemaliza siku nne, sauti ilikuwa inaitana ya ndugu yake, kuna sauti ya dada yake ilikuwa inaitana, Yesu tunakungoja, Yesu tunakuona ndugu yako hajiwezi, hata kama ako kaburini, sauti ilikuwa imeshafika kwa Yesu. Wewe ulipopata ripoti, ulipopata hiyo ripoti uliyoko nayo, ulifikisha kwa nani?
Hata Lazaro akikufa asikwe amalize siku 4, ripoti ilikuwa imeshafika kwa Mungu. Yako imefika kwa nani? Na kuuliza, ripoti yako imefika kwa nani? Wameangalia wakaona dada yao amekufa, wakaangalia wakaona dada yao hajiwezi. Walipoona ndugu yao hajiwezi, wakafikisha ripoti, Lazaro hajiwezi. Na hiyo ripoti ikafika. Kumbe kuna mahali ripoti inaweza kufika hata ikakawia, angali anakuja.
Hata akikawia angali anakuja, hata akimaliza mwezi angali njiani. Niko hapa niongee na mtu, kama ulifikisha ripoti Ikulu kwa Mungu, kama ulifikisha ripoti yako kwa Jehova, angali anakuja. Anasema I will not forsake you, I will not leave you neither forsake you. Ako njiani anakuja, ako njiani anakuja, ako njiani anakuja. Hata kama walikutupa, hata kama walikukataa, ako njiani anakuja. Anasema niite, anasema niite nami nitaitika. Bartimayo alipojua yeye ni kipofu na akajua kuna sauti ya kuitana, alimuita Yesu, akamuita watu akamnyamazisha. Shida zinaweza kukunyamazisha, hali inaweza kukunyamazisha, lakini jamani, kuna mmoja ukimuita lazima akuje kwako.
Hujanisikia? Shida inaweza kukunyamazisha, sauti inaweza kufanya unyamaze, hali ya kwako inaweza kuwa nyamaza. Kile ulikuwa unatumaini kikifika mwisho unaweza kunyamaza, lakini
Nakuomba, ninakusihi, hata kama hali iko namna gani, fikisha ripoti kwa Mungu. Nasema niite, niko hapa niongee na mtu, haijalishi hali iko namna gani. Mwite aliyekuumba, mwite aliyekuweka hai, mwite aliyekuleta nyumbani mwake, mwite aliyekupa masikio ya kunisikia, mwite huyo ako na jibu juu ya maisha yako.
Ningependa usimame kwa miguu yako. Oh my God.